Hamasa imeleta hapa na maandalizi makubwa ya Simba Sports. Kilichokuleta kikubwa Mbagala ni kuhamasisha wanasimba wakate tiketi kwa sababu ya mchezo wetu mkubwa na mgumu sana hapo kesho.
Mbona una kinyago?
Kinyago kipo, kinyago kipo na kabineti nzima. Kwa hiyo kinyago kinatembea na wadau wangu wamekibeba hivi saizi. Lakini toka asubuhi hapa tunaendelea kupambana. Kuna bonanza kubwa la kibabe. Kwanza ni kama shabiki, kama Kinyago Tabata, nipongeze juhudi za viongozi wangu wa Simba kwa kuwapa bonanza wanafunzi wa chuo kwa mara ya kwanza. Juhudi kubwa sana viongozi wangu wa Simba wamefanya. Tumezoea sisi matawi kama matawi waga tunakutana, lakini safari hii tumefanyiwa surprise. Vyuo vyote wamekuja hapa kama saizi unavyoona, toka asubuhi harakati zinaendelea. Yote ni juhudi kubwa ya kuhamasishana watu wakate tiketi. Kesho Simba Sports tunaenda kucheza pale Benjamin Mkapa, watu wakate tiketi kwa wingi. Ndio juhudi kubwa la kuamua kuleta bonanza hapa Mbagala, kwa sababu tunajua wana Mbagala wengi ndio watu wa mpira, ndio hao ambao wanajaribu sana, wanajitahidi sana kufika Benjamin Mkapa kuisupport Simba yao.
Nafasi yenu siku ya kesho dhidi ya Simba Sports, unaionaje matokeo?
Ya mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa kali sana, lakini viongozi wangu wa Simba wamepambana kwa kuwekeza kwenye mchezo wetu wa kesho, bila kuwasahau wachezaji wetu. Mechi iliyotoka kuisha tulifungwa kule, lakini walisema kabisa kwamba wana Simba mechi bado tuna muda wa kupambana, tuna muda wa kujiandaa. Tutajiandaa na mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa. Simba waga inacheza vizuri sana. Kwa hiyo kama wachezaji walituaminisha sisi mashabiki kwamba tujitokeze kwa wingi tarehe 15 ambao ni kesho, tukapambanie Simba yetu, na wao hawatatuangusha, watacheza. Kwa hiyo kama sisi mashabiki tunahakikisha tunawaamini kama wao ambao wametupa mamlaka kwamba tujitokeze kwa wingi tukawasupport. Wamejiandaa vizuri, viongozi wa Simba wameandaa vizuri, kabineti nzima ya Simba ikiongozwa na sisi pia mashabiki ambao wana hamasa wa Simba Sports wa Tanzania kwa ujumla. Tumehamasika mno. Tunaamini kesho Benjamin Mkapa mpinzani wetu anafungwa bila shaka. Japo aliwahi kuja kaja mapema, aliongozana na timu yetu ya Simba, waliingia wote, tuenda kuwapokea pale Benjamin Mkapa pale Airport MS3.
Waliungana na nani?
Walikuja pamoja na Simba Sports. Simba walianza, hatujawapokea sisi kikosi, sisi tunaenda kupokea kikosi chetu baada ya kuondoka wao nao wakafika.
Kwa Simba mliwapokea? Kwa mlikuja ndege moja
Hapana, sio ndege moja, ndege zilifuatana wakati mmoja.
ila wakati mmoja.
Wote walikuja usiku wa manane, majira saa 9.
Unaijua hatari yao, lakini
Hatari yao naijua, pia tumewafuatilia. Tumewafuatilia vizuri, japo michezo yao yote wamepoteza kule kwao. Ugenini wamepoteza na kwao wamepoteza. Kwa hiyo si Simba sio kichaka, sio kichaka. Tumejiandaa vizuri, tunaamini kabisa wana Simba waje kwa wingi. Naona mwitikio wa wana Simba umekuwa bado mdogo tofauti na misimu mingine. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata niombe wana Simba, kwa nini mmekuwa hamna mwitikio? Kwa sababu kama viongozi wetu wametushushia kiwango, wamefanya mzunguko wa 3000 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi kama shabiki naona jinsi gani viongozi wa Simba wanamhitaji sana na game ya kesho, wanaona jinsi gani tuna muhimu sana game ya kesho. Wameacha kuweka 7000 kiingilio cha mzunguko, mara 5000 wameamua kuweka 3000, bei rafiki kabisa. Cha ajabu zaidi VPA inaanza kujaa kuliko hata mzunguko, ndo nashangaa. Kwa hiyo kama shabiki naomba wana Simba wapenda mpira, siku hii ya leo na kesho tuitumie vizuri, na kesho tutegemee hadi saa 6, saa 5, saa 6 viwango vyote vya tiketi vyo vimejaa, tukaisupport timu yetu. Tuna muda mdogo sana, mchache. Kwa hiyo kama shabiki nawapongeza waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa. Tulipo
neno lolote kwa Yanga.
neno yote kwa Yanga, lolote liwakute, kwa sababu wao kama wao hakuna hata siku moja ambao wanatuombea heri sisi. Kwa hiyo yote liwakute wapinzani ambao ni TP Mazembe wako nyumbani kwao. Nimemsikia Tumbi, si Katumbi, sijui anaitwa Katumbi, ameambia kila shabiki afike pale na jezi yake na scarf. Kwa hiyo naamini wanajua kabisa kama Yanga alishaburuza nje ndani. Kwa hiyo safari wamejipanga. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania naweza nikasema Yanga kama watashinda yote kwa yote, mafanikio kwao na pia mafanikio kwa nchi, lakini kama watapoteza ndio itazidi kuzidisha msiba. Lakini kama Simba sisi tumejiandaa kwa kila aina, tunahakikisha kesho Simba yetu ipeperushe vizuri bendera yetu ya Simba Sports na ya nchi bila shaka. Kwa hiyo kama wana Simba tuhakikishie Watanzania, tuhakikishie serikali kesho pesa zote zinakuja kwa Simba. Pesa zote na maandalizi yote aliyoweka serikali yanakuja kwa Simba. Tutafanya vizuri, tuhakikishie tutaipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania na bendera yetu ya Simba Sports, bila shaka tutaipeperusha vizuri.